Sasa mzee Jongo mimi ananipenda sana. Yuko mbona kanikimbia? Maana leo kaniahidi nipa mwari leo. Leo anataka kunipa mwari. Nikamwambia ongea polepole bana, mamie sheghele asije kusikia. Na mimi nakuhusieni waoaji, ukitaka kuoa oa mwari. New model. Hizi used achana nazo kabisa hizi. Kuoa new model ni sunna ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba alikuwa na wake wengi, wake zake wote walikuwa mathayib, kasoro mmoja Bi Aisha. Sawa. Sasa shekhe, hapo umetuambia sunna, kumbe yeye mwenyewe wake zake wote mathayib, kasoro mmoja ndo bikra Bi Aisha. Kuna vitu vinaitwa khususiyatun nabii, special kwa mtume. Ndio maana mimi na wewe mwisho wa nne, yeye hana mwisho. Na Allah amefanya hivyo kusudi ili kututhibitishia sisi na kuwathibitishia maadui wa mtume ya kuwa mtume hakuoa wake wengi kwa sababu ya tamaa. Angelikuwa na tamaa, mke wa kwanza Bi Khadija angemua mdogo bikra. Alikuwa anaoa kwa maana mbalimbali, kuwa sitiri waume zao wengine wameuawa vitani, wajane hawana tena waume, watoto mayatima anawachukua yeye anawaoa, anawalea. Ummu Salama amemuoa akiwa na miaka 50 na alipomposa akasema, mwambie mtume. Maana Ummu Salama wakati anafiwa na mumewe Abu Salama alisema, wallahi sitoolewa tena baada ya mume wangu kufariki Abu Salama, kwani hakuna mwanaume duniani atakayefanana naye. Baada ya masiku machache, mwanaume bora duniani, kiumbe bora duniani, sayyidu sadati wa qaidu alqadat, arrahmatu almuhda wanni'matu almuzda wasiraju almunir, sayyiduna Muhammad. Anamtuma Abubakar niposee Ummu Salama. Ummu Salama kainama, du, kweli usitoe hukumu duniani. Yeye alisema hakuna bwana, hakuna HB, hakuna mume bora kuliko mume, siolewi tena. Sasa ngoma aliyetia timu nani? Mtume Muhammad. Akasema, mwambie mtume, mimi na magonjwa makuu mawili, naomba radhi. Gonjwa langu la kwanza, mimi mkubwa, miaka 50 na kitu bwana, basi tena sitaki kuolewa. Lakini gonjwa la pili, nina watoto wengi kweli kweli ambao wameniachia Abu Salama. Mtume akamwambia, ama watoto wako kamwambie watoto wako ni watoto wangu mimi na kuoa kwa ajili ya kuwalea. Ama utu uzima wako haunisumbui. Akasema pia nina wivu kupita maelezo, na wewe una wake wengi. Kataja kama sababu mbili mpaka tatu. Akasema ama wivu nitakuombea kwa Allah aupunguze. Kasema aupunguze au uondoe? Aupunguze. Wivu ukiondoka kabisa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa unapomwasa mkeo usimwambie mke wangu acha wivu. Siku akiacha kweli, shekhe, wewe ni inna lillahi. Mwambie mke wangu punguza wivu, punguza, usimwambie ondoa. Wivu ni sunna. Mwambie mke wangu cool down, punguza kidogo wivu hizo. Mwambie la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirin. Umeelewa eh? Maneno yangu yatemeke, sio aya. Sio kunitangazia kusema kaja na aya mpya hapa. Hakuna aya mpya. La tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirin. Usiwe na papara, Allah hapendi wenye papara. Qur'an imesema na Mtume kasema at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Upole hutokana na Allah na haraka haraka pupa na papara hutokana na shetani. Kwa hiyo wasia wangu, mkitaka kuoa oweni wanawake bikra. Kwani zama hizi wapo? Wapo. Hapa leo mwendo kupiga kura tu, wanaosema wapo mkono juu, du, mmoja tu, wa pili, watatu, wa nne, wa kuhesabiwa Sheikh Adam, wa sita, wa saba. Allahu akbar. Wapo hawapo?
Tena jazba jamaa, wapo. Wewe sema wapo ila wachache. Mimi na binti nimemlea karibia miaka 10 kutoka kwa ndoa. Alikuwa nyumbani kwangu, binti yangu ananisaidia kazi za ndani, anamsaidia mke wangu. Amekuja kuposwa. Ile mwanaume nikamwambia ninakupa 100%, ninakupa binti kwenye zama ngumu kama hizi, new model, sikupi used. Basi baada ya wiki moja wallahi kanipiga simu, ananiita baba, baba nimekubali maneno yako bwana, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo wapo, mimi shahidi, binti yangu yule. Na nielewa Waislamu eh? Sahaba Jabir alipooa, imetokea akaoa, hana wa kulea binti zake, watoto wake, ana mabinti wengi. Alipooa baadaye anakutana na Mtume ya Rasulullah. Mtume akamwambia, bwana vipi? Unajua bwana harusi bwana ana harufu yake maalum, hiyo inatoka kwa Allah. Mabwana harusi wako wangapi humu ndani waliooa? Du, bwana basi la wengi humu waliooa mkono juu kidogo afadhali yani. Jamani, ukioa we mwenyewe ule usiku wa kwanza, ile saba, ile harufu unayosikia kwako, kwa mke wako, chumba chako, kila kitu kama uko peponi eh? Kweli si kweli? Baada ya muda ile harufu inaondoka eh? Sasa ile nini ile? Ile ni siri ya Allah. Ile ni siri ya Allah, ndio maana ikaitwa saba, mke akae saba ni sunna bikra. Ambaye si bikra ni tatu tu, sio saba. Ndio uone tofauti ya bikra na nyie. Kila anayeolewa na kaa saba tu. Kakwambia nani? Mpaka thayib kashaolewa kaachika, pengine kashazaa, yeye anakaa saba tu, ni tatu sio saba. Sasa Jabir, Mtume anamwambia mbona naona kama una harufu harufu bwana harusi? Ya Rasulullah, wallahi niwe radhi, ilikuwa ghafla mimi nimeoa. Akamuuliza bikra am thayib? Akasema bal thayib ya Rasulullah, nimeoa thayib ya Rasulullah. Mtume akamwambia halla bikra tulaibuha wa tulaibuka, kwa nini wewe usimuoe? Kwa nini usingelimuoa bikra ukacheza naye akacheza na wewe? Bikra wa kucheza naye. Sema ya Rasulullah, wewe unajua mimi baada ya kufiwa na mabinti washakuwa wakubwa, nikioa bikra mdogo mdogo watamwona mwenzao, heshima haitokuwepo na hawezi kuwalea na kuwasimamia. Kwa hiyo mimi sababu iliyonipelekea kuoa bikra ni hiyo. Ndipo Mtume akasema waoweni mabikra, ndimi zao ni tamu, ndimi zao ni tamu. Unaelewa maana yake? Ndimi zao ni tamu, Mtume anasema hivyo. Na vile vile vizazi vyao ni vyepesi, vinashika haraka ujauzito. Kwa hiyo leo mimi mzee Jongo kaniambia atanipa mwari, na mkwara wangu ushausikia mapema, si ndio hivyo? Hizo hadithi ninazotoa si ndio mkwara wangu? Anipe mwari kweli. Waislamu, kwa kumalizia, wenye wake mmoja mmoja kwa ngapi mndani? Nani katika nyinyi kashikwa na mkewe? Nani katika nyinyi kashikwa na mkewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kijana wangu peke yake wa media kashikwa na mke. Njoo nipe mkono bwana. Hivi wewe asipokushika mkeo unataka kushikwa na nani? Awara. Hongera sana. Na kushike na kufunge kweli kweli. Kwa mapenzi lakini kwa mahaba kwa hanjam hanjam sio mengine. Kwani kushikwa na mke maana yake nini? Hebu nisaidieni Waswahili wenzangu, kushikwa na mke maana yake nini? Mahaba. Asipokushika mkeo unataka ushikwe na nani? Wewe mwanamume mzima Muislamu tena unaona aibu bana, ukashikwa, nishikwe na mimi nishikwe, au tafadhali tafadhali. Kumbe maskini wewe hujui tu. Ji proud wewe, amba naam. Naam. Ndani Nabii Khadija baba kanishika. Na nielewa mnielewe? Sasa sipokushika mke wako ndio kushikwa na nani? Hebu geuza shilingi upande wa pili. Bwana Mtume siku moja anaulizwa, man ahabbu nasi ilaik, ni mtu gani katika watu unampenda namba moja duniani kote?
Akasema Aisha, mke wangu Aisha. Akamwambia Rasulullah, hatujakusudia wake zako, tumekusudia hawa maswahaba hawa majemedali hao. Akasema abuha, basi baba yake Aisha. Wewe hapo ukiulizwa nani wa kwanza kumpenda, utaniambia Mungu. Kazi kuchomoa tu, unachomoa hapo jue. Bana, mimi simzungumzii Mungu, Mungu sio mtu, sio Allah, mimi sijakwambia Allah. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, mimi sijamkusudia Allah na mtume wake, nimekusudia tu watu wengine. Basi baba yangu au mama yangu. Anachomoa tu kimataifa. Basi mtoe Allah, mtoe mtume wake, mtoe baba yako, mtoe mama yako. Nani wa kwanza katika dunia hii unampenda? Mwanangu fulani. Du. Yaani unapenda yai, afu kuku mwenyewe mpendi. Hawa ni AKA wanaume waoga, wanaogopa vijana wenzao wanawapiga majembe. Ji proud tena mabachela mwatie kabisa, mwatie lile uchungu. Ba shekhe bwana, mimi nimeshikwa shekhe. Sifurukuti shekhe. Wewe umeshwa limbwata wewe. Limbwata kwenu, mahaba ya Mtume Muhammad shekhe napewa. Mnanielewa jamani? Au mnielewi? Wangapi katika nyinyi ashaye kumwambia mke wake, mke wangu nakupenda? Namalizia. 1 2 3. Allah, takbir. Hapa sasa, hapa kweli. Hapa naomba Allah adumishe kabisa mapenzi yenu, ajalie airenew ndoa zenu inshallah. Tuseme amin. Mwambie mke wako nakupenda. Nakupenda. Usione aibu. So Muislamu mke anakuambia, yeye mwanamke anajiongeza, yeye anakuambia anakupenda. Alafu haya nimesikia. Sasa umesikia ndo nini? Kuna vitu vingine haviendi, vinakwenda kipacha pacha, nipe nikupe, nakupenda na mimi nakupenda zaidi. Tena siku hizi tumeendelea, zamani ilikuwa ni I love you, I love you too, si ndio? Siku hizi hatutaki shida. Love you, love you too. Tukaenda tena kisasa ki 2022 23, love you me too. Ndivyo sivyo? Baba mke wangu nakupenda. Bwana Mtume Muhammad, hakuna mwanaume duniani anajua mapenzi kama yeye. Kina Bibi Aisha wanamsindikiza Mtume mlangoni, anawekwa sawa, alafu salamu yao ya mwisho wanachana baada ya salamu alaikum na busu. Kiss. Una muda gani hujambusu mke wako? Unambusu kule unapotaka mambo yako. Wewe kweli mjinga rafiki yangu. Kwani vivyo huwezi kubusu? Yaani Mtume anagana na mke wake, tena anasema yuqabbilu wa huwa saim, anatubusu kafunga Ramadhani nzima, akafunga. Akirudi ndani, cha kwanza anaanza nacho mnakijua? Mswaki. Ili mke asisikie harufu mbaya. Na kupigwa kwa mswaki manake ni kisi kwenda mbele. Uongo bana? Kwa hiyo tuwapende wake zetu jamani. Ni watu maskini wa Mungu, ni madhaifu. Wengine wametuzalia tabu juu ya tabu, anakupikia, anakutandikia. Wewe bado tu shekhe, umfanye mwenzako, mshirika wako, rafiki yako, besti wako, mshauri wako. Juzi kuna mwanamke ananitumia message sasa, mume wangu ana gari, sijui ana viwanja wapi, mimi sijui. Nimekuja kuona tu kwenye madrone na manini kwamba kuna sasa hii shekhe kweli inafaa, unamfisha kwa nini unamfisha mke wako? Ndio mshirika wako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwapende wake zetu na tujiproud kweli bwana, mimi nampenda mke wangu. Hakuna noma wala kokoro kwenye hilo.